Tupe maoni yako katika kile ambacho kimetokea.
Mimi nakupa maoni gani wakati wewe umeona kilichotokea? Wewe umeona kabisa watu wanacheza mpira, watu wanatumia nguvu nyingi, lakini mwisho wa siku matokeo unaona yanatokea.
Wewe ni mchezaji, masikio, jicho la kichezaji na la kishabiki ni tofauti. Wewe kama mchezaji,
Mimi sio mshabiki, mimi ni mchezaji na nimekaa nje hapa, nimetoka nimekaa nje, nimeangalia mechi. Na aliyekuwa nje naye ameona. Sijasema kama tumeonewa. Kwa sababu nikisema tumeonewa nitafungiwa kesho.
Lakini Kichuya, wewe pia umepata nafasi na umeshindwa kuzitumia katika mchezo.
Ndio.
Hilo unalisemeaje na yenyewe?
Hiyo sasa ni siri na mwalimu, kwa sababu nimepata nafasi nimeshindwa kuzitumia, mwalimu ataona wapi nimekosea ili mechi ijayo niweze kurekebisha.
Lakini unadhani Yanga leo waliwabana wapi hasa nyinyi?
Hawajatubana sehemu yoyote. Hawajatubana sehemu yoyote.
Na nyinyi mliwabana, mliwaweza wapi?
Tulibana kila sehemu kwa sababu tulifuata kile ambacho mwalimu alichotuambia.
Nini sasa mwenendo wa Namungo, kwa sababu hii ni mechi ya 4 leo, mmeshinda mechi moja, mmesare mechi tatu nyumbani. Uwanja huu sio rafiki kwenu.
Mwenendo mwalimu kaona uwanja huu ni rafiki kwetu, hii mechi kubwa, tuliwaheshimu wapinzani wetu, hizi alama tulizozipata pia tumeshukuru kwa sababu hii ni timu kubwa. Tulikuja kwa ajili ya kutafuta pointi lakini tumepata hii, tunamshukuru Mungu. Tunaangalia michezo ijayo ili twende tukapate matokeo zaidi kusonga mbele.
Asante sana.
Baridi.